Waziri wa afya Mutahi Kagwe anataka vyombo vya usalama vianze kuwakamata watu wanaotumia mitandao kueneza jumbe za kejeli na matusi, hasa wakati huu ambapo nchi inapigana na janga la corona. Haya yalitokana na mashambulizi yaliyoelekezwa kwa Brenda Ivy, mmoja wa vijana wawili wa Kenya waliopona homa ya COVID-19 na kujitokeza hadharani jana. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Siku ya Jumatano, Brenda na Brian walitangazwa kama watu wa kwanza nchini kupona kutokana na virusi vya corona. Kutangazwa na kuzungumza kwao kulikuwa na lengo moja tu, kuwapa Wakenya matumaini kuwa yeyote anaweza akapona. Lakini baadhi ya Wakenya walichukua fursa hiyo na kuanza kutuma jumbe za kejeli, madharau na hata matusi yaliyoandamana na dhulma za kumdhihaki hasa Brenda kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo liliwaghadhabisha wengi ikiwemo serikali.
I'm deeply saddened that a section of Kenyans have taken to social media to make mockery of some of these efforts. Some have deliberately decided to trivialize our efforts and in so doing, trivialize two Kenyans.
Wengine walisema kuwa ushahidi wake ulitatanisha na kuibua shaka, huku wakisema serikali ilikuwa inajaribu kuwahadaa Wakenya.
Instead of people re-energizing their efforts and raising alert levels, it is shocking that some have decided to make fun and brand our effort as a PR exercise. Really? A PR exercise? Why would a government, in collaboration with the World Health Organization and other intergovernmental organizations, international organizations, decide to make a PR exercise with two innocent Kenyans? It is unpalatable. It is archaic and retrogressive.
Na sasa
I appeal to our enforcement agencies to arrest social media users. It is wrong and that it should not happen.
Sharon Baranga, NTV.